Tukumbuke kwamba tuna madeni matatu ambayo bado wanayanga mnatudai. La kwanza ni uzinduzi wa duka jipya la kisasa ambalo litakuwepo papa hapa klabuni kwetu, ambalo tunatarajia hivi karibuni insha Allah biidhnillahi karim tutalizinduamo, na sisi tukiwapo katika kutengeneza ule muktadha halisi wa kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwamba kila kilicho chetu kinaanzia kwetu kwa himaya yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua duka lake kwenye makao makuu yake. Ninukuu vizuri, klabu ya kwanza kuzindua duka lake la vifaa vya michezo kwenye makao makuu yake ya klabu, ni klabu ya kwanza. Pia vile vile tuna deni ambalo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wamezidi kutuzogoma, jamani, kipindi hichi hamasa ilikuwa kubwa na tulitamani sana jezi original brand chapa GSM mpya iingie sokoni kabla wiki ya wananchi, lakini insha Allah hivi karibuni nayo pia tutakuja kuizindua na itaingia sokoni, na watu wajiandae, wajichange kuhakikisha mapokezi ya jezi hiyo yanakuwa ni yenye kufana, na hatutaifanya kimya kimya, tutaifanya uzinduzi huu kwa kishindo, ili mwana Yanga yote popote ulipo, uwe Songea, Njombe, Mbeya, Mwanza, siku tutakapozindua Dar es Salaam tutakwambia nenda sehemu fulani utakutana na jezi. Ndio maana tunataka logistics ziwe zimewekwa vizuri. Lakini pia vile vile tunalo deni la tatu ambalo ni kubwa kuliko hili. La kubwa kuliko hili ni la tulilisema kwa mwaka huu tutaifanya tofauti kidogo. Kubwa kuliko ya mwaka jana tuliifanya ili kutengeneza himaya ya kumsaidia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, kuweza kutenda kamati ya utendaji kuweza kuisupport timu ipate kusajili wachezaji wazuri. Lakini mwaka huu inakuwa ni tofauti kidogo. Tutaianza safari ya ujenzi wa uwanja wetu uliopo Kigamboni. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwa namna ya kipekee tunakwenda kufanya kubwa kuliko ya ushindi, kubwa kuliko ya kishindo, kubwa kuliko ya kihistoria ya kwenda kujenga uwanja mwingine wa milki yetu ambao sisi wenyewe wananchi ndio tutauweza.